Mtazamaji wangu, hivi leo tumefika mahali panaitwa Matuu. Hii ni kaunti ya Machakos. Hiki kijiji ni cha Kwenzau na tumealikwa hapa na dada mmoja ambaye anaitwa Kanini na mama yake hapa. Ile kitu nishangaza ni ya kwamba unakuta ya kwamba shetani anaguza pahali ambapo ni pahali pazuri. Ukiangalia huyu dada utakubaliana na mimi ya kwamba huyu msichana ni mrembo sana, lakini sababu ya masaibu yale imempata, unakuta ya kwamba mikono yake mizuri imekonda, sababu ule ugonjwa umemkula si kidogo.
Touching hearts, kweli ni mambo ya kutugusa moyo. Touching hearts, touching hearts.
Kwa majina naitwa Monica Kanini. Kwenye familia yetu ni mimi wa kwanza. Tumezaliwa watoto wa sita. Mimi kwa wakati huu nilikuwa nimemaliza form 4, nimemaliza 2024. La after kumaliza form 4 ndo nikakuja nikakuwa mgonjwa. Kutoka utotoni wangu tulikuwa tunalelewa na mama yetu. Baba yetu alituacha wakati tulikuwa watoto sana. Akaenda. Sasa tukabaki na mama yetu akiwa kama tegemeo. Analima vibarua anatutafutia chakula. Analima vibarua anatutafutia school fees. Saa zingine unapata tunakosa chakula kwa sababu sisi wote ni wengi na chakula yenye mama anapata ni kidogo na sisi wote tunahitaji kusoma. Tumeng'ang'ana tukang'ang'ana, mama akajaribu yake yote. Hata wakati mwingine tunakosa kwenda shule, tunaenda kutafuta vibarua. At least upate cha kukula, cha kusoma. Mimi wa kwanza, mwenye amenifuata sahii ako form 3, au wengine wako primary. Sasa tumejaribu tusome. Mimi nilikuwa nisaidia mamangu, nikakuja nikapatwa na ugonjwa.
Kutoka form 4 anaenda kufanya kazi mahali mengine anisaidie. Siku moja akaona kile kitu kidogo hapa, naona ni ila itawa Ngai, kampeleka hospitali hapa Matuu, akapigwa picha iteonania
Ilionyeshana hakuna shida.
Na hakuna ndawa akapatiwa.
Yanatugusa moyo. Touching hearts, touching hearts.
Nimejaribu kutibu lakini pesa zenyewe ni shida. Hata kulipia SHA yenyewe ukapata ni shida. Kwa wakati huu nimetumwa Kenyatta date 14 mwezi wa 5. Niko hapa, sina hata fare, sina nini. Ndio maana nahitaji msaada wenu.
Sina uwezo, lakini ni kibarua tu. Pesa za kibarua nikaona hakuna mahali ikampeleka.
Marafiki wangu ukapata hata wenye tulikuwa tunaenda na wao kanisa, wenye tulikuwa tunasoma na wao, ukapata hata ukiwapigia simu wanadhani juu ushagonjeka hautawasaidia, mtasaidiana. Ukapata hata hawachukui simu zangu, hawataki kuona chati zangu.
Mimi nikiangalia hapa nasema ya kwamba hakuna kitu kikubwa unaweza patia binadamu kuliko masomo na afya. Huyu msichana wakati huu analilia afya, ataweza kujitoa aidha kama ni kwa hii shamba ama ni kwenda nje kutafuta kazi. Na ni vibaya sana nikiona msichana huyu wa miaka 23, 25 akiwa anapotelea kwenye shamba, na ni tegemeo kubwa, sababu mzazi akipata mtoto ni tumaini ya mzazi. Sasa hapa imekuwa ni kinyume, sababu ya kwamba badala ya mtoto kuendelea ndio aweze kusaidia mama, sasa mama imekuwa ni mzigo wa kuendelea tena kusaidia mtoto na kusaidia mtoto.
Mimi nisiposaidiwa nitaendelea na kuzidiwa. Juu so far nishaanza kuzidiwa, nakula natapika, unapata mwili yenyewe haina nguvu, unapata mwili yenyewe hakuna chakula inasimama, na mwili bila nguvu. Nikiendelea hivyo Hivyo ndivyo tu watu wanaenda, nakufa tu.
Gizani, nuru gizani, nuru gizani, kuwa kivuli kwenye jua kali. Yeah. Tusaidie wote.
Mtazamaji wangu, sasa hapo ndio nimekaribishwa. Umeona hiyo nyumba ya akina Kanini ni chumba ambacho ni kidogo sana.
Si watano tuko hapa. Ako kengine kadogo pale na mamake.
Mtazamaji, umeona ni kwa nini inafaa tusaidie Kanini. Usijali, Mungu atakujalia na utapona. Umeona huku sasa, hii ndio main house ya akina Kanini na huku ndio wanaishi. Umeona ndani wardrobe yao ni nguo zimehangi juu zote, alafu vitanda zimewekwa zimewekewa chwa pamoja. Kuna moja ile inalala mama na watoto, alafu Kanini analala hapa mwanzo. Shida ni mbaya.
Yananigusa moyo, yananigusa moyo, yanawagusa.
Msichana amekuwa na stress za kutosha.
Nikapata na stress kabisa, ukapata hata wakiniangalia pressure, wanapata saa zote iko juu, iko juu, iko juu, iko juu. Ikawabidi wakuwa wananipea dawa usiku, naweka chini ya ulimi. Wakaniambia wewe ni mchanga, niache kufikiria. Sasa walikuwa wananiita usiku, mchana, wananipigia tu story, nisifikirie, nisifikirie. Akaniambia usiku unalia, achia Mungu yako, Mungu wako yupo na atakupigania. Wakati wako ukifika utapona. Sasa mimi kutoka hapo, hata nikianza nikisikia nikaa nataka kufikiria, naeka tu wimbo, hata heri tu nichukue Bible nisome na nilale. Ni hivyo, sitafikiria tena. Najifanya tu najisahau tu.
Umesikia mwenyewe, hata wakati mwingine anasema anaweza kufa kwa kutoka kwa stress, sio kwa ule ugonjwa ako nao, na akaona afocus na ugonjwa kwanza, sababu Mungu wake yupo.
Kwanza mimi nashukuru Mungu wangu kwa mahali amenitoa. Amenitoa mbali sana, akanipigania vita mingi sana. Akanifikisha tu mahali hapa. Nikaamka tu siku ya leo nikiwa uhai. Changu ni kusema ni asante. Amenisaidia akapigania familia yetu. Mimi naweza sema tu Mungu anishike mkono kwa wakati huu wa ugumu wangu, nisione hayo magumu. Anifungulie tu milango, nipate tu matibabu. Siku moja nione nikiwa nimeendelea na masomo yangu. Nione tu nimepona, nione tu venye mimi mwili yangu ilikuwa jinsi ilivyo. Irudi hivyo na nipone mwili yangu ikuwe sawa.
Ningeomba sisi tuyaone haya ndio tuweze kusaidia huyu mtoto ndio ajitume. Hii familia yake nimeona iko na masaibu makubwa sana na inahitaji msaada mkubwa ule labda sisi hatutaweza, isipokuwa ni huyu msichana tu tukimpatia afya.
Nikipata msaada, nitaenda tu nipate matibabu yangu. Nikipona, kwanza nitawashukuru kwa wema wao wenye wamenifanyia. After that, hata nitafanya tu kibarua, hata kaa tu ni mwaka mmoja, nipate school fees ya kuendelea college.
Tuoneshe mifano, tukiwa pamoja tunaweza. Kwa pamoja
Watu wote wa 10, wa 20, 50 ama 100, huyu mtoto tumsaidie, huyu ugonjwa unamlemea.
Familia ya TV na wote wale wananitazama, mimi nawaomba tu msaada, na mkinisaidia sitasahau na kuambia tu shukurani, na Mungu awabariki ni wote. Asanteni.
Sasa sisi tuko hapa, tuangalie chochote uko nacho, tuweke kwa hiyo namba ambayo unaona hapo kwa screen, ndio tuweze kubarikiwa pamoja na huyu msichana. Asanteni sana kama mnavyojitayarisha kubarikiwa pamoja na huyu msichana Kanini.
Saidia wote wenye shida, wanahitaji msaada wetu. Tuwashike mikono, tuoneshe mifano, tukiwa pamoja.
Tunaweza, kwa pamoja tunaweza. Touching